Mtazamaji wa Mbagala Online TV, pembeni yangu hapa ni shabiki wa Young Africans ambaye anaonekana akiwa na furaha baada ya ushindi wa bao 6-1.
Bana
Bwana, mambo vipi?
bana, poa kama kawa, nimeona fresh safi.
Mchezo umeona.
Yeah, tumeshinda chuma sita na hapa takufa mtu nyingi.
Inaonekana mnautumia vizuri uwanja dhidi ya wenye nyumba yao.
Ndio wakati tunakuja hapa ndio tulifanya usafi, tulifagia kutoa majini majini yote kwa uwanja ukiwa safi na salama, mtu anafunga kwa uwezo, unaelewa? Kwa ndio maana unaona kila anayekuja hapa anafunga kwa uwezo, chuma sita. Alafu sisi mara nyingi najua ni basi tu kama sio mtu kutufanyia vitendo vya kishirikina. Dar es Salaam Young Africans, unajua tunakuwa tuna ile kutoa swadaka. Unajua unapotoa swadaka Mungu anakubariki sana, unaelewa? Kwa namna ambavyo tumekuwa tukitoa swadaka, Mungu anatubariki, anatuondolea mikosi, anatuondolea vitu gani. Ndio maana unaona tukiingia katika uwanja wetu wa nyumbani chuma za kutosha. Sisi ndio mashabiki bora ambao mpaka mpira unaanza haituchukui dakika nyingi, ni dakika chache tunakwenda kupata furaha, tofauti na wengine. Kuna nyakati unakuta unapitia wakati mgumu mpaka kufikia dakika ya 80 90 na kitu huko ndio wanakuja kupata kufurahia ushindi, lakini sisi mwanzo mwisho dakika ya 5 ya 6 ya 7 tushaingia kambani, afya zetu zinabaki kuwa safi na salama. Lakini wengine wanachukua muda mrefu na ni wazi kabisa kwamba hawana nguvu za kuweza kupush vitu, wakaenda kupiga hata chuma tatu nne tano huko, yani sita hawajawahi kufikisha. Hizo ni za kwetu sisi. Sisi ndio wenye familia yenye magoli. Unaona, akikukosa Azizi anakupata Clement, akikukosa Clement atakupata Duke Abuya, atakupata mtoto wa baba mtumishi, bwana Peace Dube, atakupitia Pacome. Yani tuna rundo la mzigo la wachezaji. Sasa unatokea wapi?
Mchezo dhidi ya JKT hamkuweza kupata goli, lakini leo mmeweza kupata magoli mengi sana. Unafikiri labda wapi Yanga walikuwa bora zaidi mpaka wakaweza kupata magoli mengi?
Katika mchezo wa leo au katika mchezo wa JKT?
Mchezo wa leo
Mchezo wa leo tumekuwa bora katika sehemu nyingi sana. Katika idara ya ulinzi, idara ya viungo, wakati mpaka washambuliaji wote walikuwa bora sana. Unaweza kuona ni kiasi gani kila mmoja ni fighter, anapambana, anatafuta, na nimefurahi kuona namna ambavyo kocha amemwanzisha Max. Max ni mtu ambaye huwa hapoi mwanzo mwisho, yaani anavurugu tu, yaani mwanzo mwisho yuko huku huku anapambana mwanzo mwisho. Kwa kwangu mimi nimefurahi kuona.
Aziz Ki amepata leo penati mbili baada ya maneno mengi sana kwamba anakosa penati sijui na nini, hili unalizungumzia?
Ni darasa niwafundishe tu wale ambao wanashindwa kuwa na uelewa kwamba mpira inapopatikana penati unapoona golikipa anaicheza mpongeze, kwa sababu amekuwa naye na akili, kwa sababu penati ni ubunifu wa mpigaji na golikipa anaidaka. Kwa anaweza akakuelekeza kupiga kulia afu akapeleka kushoto. Ni wewe akili yako. Ukienda huku unapishana naye, ukipisha huku unapitana naye huku, unaweza ukaipata. Kwa kitu kama hicho lazima tumpongeze. Tumpongeze Azizi, amewaonyesha kwamba penati unaweza ukafunga tu pindi ambapo utakapokuwa umeicheza vizuri, lakini pia unaweza ukaicheza golikipa naye akapia wafanyaje akaicheza. Hilo ni darasa mnafundisha.
Pengine labda leo KMC ni sehemu gani ambayo zaidi labda walikuwa na mapungufu mpaka ikapelekea kupigwa kichapo kizito, kwa sababu mchezo wa nyuma iliyopita tumeona timu kadhaa zimekuwa zinajaribu kukaa nyuma kuona namna gani wanaweza kumzuia Yanga, lakini naona leo wamekuwa nao kufunguka kucheza katika mfumo wa open play.
Ya kwanza nikwambie kitu kimoja, unacheza na Dar es Salaam Young Africans, wao tu wameamua kuja na mfumo huu kwa sababu wamejidanganya. Wamejidanganya watoto wa baba mwenye nyumba, wamejidanganya kitu kimoja kwamba kwa kuwa mchezo ulioisha walicheza na Singida Black Stars wakapata matokeo mazuri, kwa kuwa na Singida yuko katika zile timu bora za juu ambazo huwezi kushindwa kuziba ubora kwa sababu zimefanya usajili mzuri. Baada ya kupata matokeo katika dimba hili hapa, waliamini moja kwa moja kwamba na wao wamekuwa wanaweza. Kwa hiyo wameingia katika hali ya kufunguka. Dar es Salaam Young Africans kufunguka unayakoga tu. Moja kati ya timu bora katika ardhi yetu Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukifunguka unakutana na watu ambao wanajua kufunga. Tumefunga magoli mengi umeona. Kwa hiyo wao walifunguka. Kilichowaponza ni kufunguka.
Pengine tutarajie ligi ya namna gani, kwa sababu unaona mechi zinazidi kupungua kadri ya siku zinavyozidi kwenda na ligi imekuwa na ushindani hasa kwa hawa wahasama wawili.
Tegemea mambo, tegemea ligi yenye ushindani, kwa sababu lazima tukubali kwamba timu nyingi sasa hivi zimejiandaa. Unaweza ukaona JKT nao walitupa changamoto katika mchezo wetu, walipambana. Unaweza ukajiuliza kwa nini walitumia nguvu kubwa sana kucheza na Dar es Salaam Young Africans, lakini timu zingine zikija wanagawa.
Maana wanagawa pointi.
Wamepigwa na Singida Black Stars.
Ndio maana nasema kugawa pointi, kwa maana inaonekana hawakutumia nguvu kubwa kama waliotumia kwetu sisi, lakini pia tunaweza tukawapongeza Singida kwa sababu unajua unapocheza na mtu, kuna mtu mwingine anatarajia kwenda kucheza naye, lazima uangalie kwamba yule anayecheza naye yule mwenzake ana mapungufu wapi na wapi ambapo amekuwa bora. Kwa hiyo ukiingia unaingia unajua kabisa. Kwa hiyo Singida waliingia na mchezo, wanajua kabisa uwanja huu wa watu tukiutanua watu watakuwa wanachoka. Kwa hiyo walichoka, watu wakaingia wakapata ushindi.
Neno la mwisho kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans.
Neno la kuambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kuweni na subira. Hii ni ligi ambayo lazima tukubali kwamba ligi ni ngumu. Sio tuishi tu kwenye ule mpango kwamba kila tunapoingia Yanga tunashinda tunashinda tunashinda. Kuna nyakati lazima tukutane na vibingi. Kuna nyakati lazima tukutane na changamoto katika mchezo. Kwa hiyo usiingie ukiwa una matokeo yako mfukoni, kwa sababu huu ni mchezo wa wazi na wanacheza vijana wote takriban 11 11. Ni mapambano. Kwa hiyo tuwe na subira. Kitu kingine, wewe shabiki, toka kwenye ushabiki basi, nenda kakate kadi yako, uwe mwanachama. Kuna mtu unaweza ukajikuta unaumia katika nafsi yako, unapiga kelele sana, lakini mwisho wa siku unapiga kelele hata kadi ya wanachama huna. Sio sawa. Nenda kakate kadi yako ya wanachama ili uongeze kitu katika klabu yetu na uendelee kufurahi usajili unaofanyika. Tunafurahi sana kuona hivyo. Tupambane tuweze kufika mbali. Tusiwaachie tu viongozi. Viongozi wanapambana, nasi pia tupambane katika nafasi yetu. Kitu kingine, viongozi wote wa matawi yote ya Dar es Salaam Young Africans, popote mnaposikia sauti hii hapa, vita hii ni kubwa brother, vita hii ni kubwa jamani, vita hii ni kubwa. Watu wanaotaka ubingwa kweli, wanatumia mbinu nyingi kuhakikisha wanapata ubingwa. Kuweni makini, sio tu kuwaachia viongozi. Ni nyakati za nyinyi kuungamana, kupambana, kuhakikisha kwamba mnaipush na mnaisaidia timu, sio tu tuwaachie tu viongozi.